Lawama hilo limetolewa na baadhi ya wananchi na viongozi katika zoezi la ukaguzi lililofanywa katika kata za Arri na Dareda wilayani Babati kupitia mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu nchini MJUMITA na kubaini uharibifu mkubwa ambao unachangia kupungua kwa vyanzo vya maji katika bonde la Kiru, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa kilimo kisichozingatia hifadhi za mazingira na kusababisha mmomonyoko wa udongo.
Yaani tatizo mimi sijaielewa. Si elimu bado hawajaipata vizuri, elimu wanaopewa. Maanake elimu walipewa sana. Tulienda mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tukakaa siku 3 kuhifadhi mazingira, ikiwa ni pamoja na ukataji ovyo wa miombo. Lakini utashangaa miombo zimeangusha kama unavyoona, kila mtu ameweka alama kwenye miombo yake. Hapa ni alama zimewekwa.
Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kuendelea kuongeza juhudi, tusikate tamaa. Tuongeze jitihada, juhudi kubwa. Naamini sisi MJUMITA tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na TFCG, lakini pia tunachotaka ni kwamba wadau wengine waendelee kutuunga mkono.
Hata hivyo, licha ya kuwepo kwa kamati za ulinzi na zile za mazingira vijijini katika eneo hilo, baadhi ya viongozi wamekiri kushindwa kudhibiti uharibifu huo kutokana na kuwepo kwa migongano ya vijiji na kamati kukosa ari ya udhibiti kutokana na ukosefu wa posho.
Kwa hiyo hii si hatuna tuhuma, ile ni kwamba tatizo hili mimi ninavyotambua ni kwamba haya maeneo sisi na kijiji cha Endasako tunagombania. Endasako wanasema ni eneo letu na Duhome wanasema ni eneo letu. Sasa kwa iko kwenye mpaka ambao haieleweki, iwe Endasako au Duhome, hawa watu Endasako sasa wanashambulia hii msitu wanataka kumaliza.
Nikiripoti kutoka Manyara ni Charles Masanyika, ITV.